Well, mambo vipi? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Zaidi nikukumbushe tu jinsi ya kusubscribe, na kama hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Fanya hivyo ili uweze kujipatia updates zetu mbalimbali pindi tu tutakapozipata. Well, huyu hapa ambaye niko naye ama ninayetaka kumzungumzia right now ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady Bitu Kinao, mama wa watoto watano. Well, nowadays Zarina Hassan amekuwa midomoni mwa watu sana. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia especially kuhusiana na muonekano wake ambao anaonekana nao sasa hivi. Kuna vitu vingi sana amebadilika Zari kimuonekano. Yaani ukimtazama tu unaona kabisa kwamba huyu Zari wa sasa hivi si Zari yule wa miaka ya nyuma ambaye tulikuwa tunamfahamu. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wake. Sasa watu wengi sana walikuwa wanapata maswali kujiuliza ni namna gani vipi Zari ameweza kubadilika kwa kipindi kifupi namna hii, yani kuanzia kwenye matiti kushuka kwenye tumbo, lakini vile vile hata sehemu za nyuma, namaanisha kwamba kwenye makalio kuna vitu vya utofauti tofauti. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni mazoezi ambayo anayafanya na trainer wake au ni vitu gani ambavyo vimemfanya Zari awe na muonekano huu wa tofauti? Sasa majibu ya maswali yako nimekuja nayo. Kwanza watu wameenda huko, wamedadavua, wametafuta, wamesearch, wamefanya ya kufanya mpaka wakagundua kwamba Zari kuna kitu ambacho amekifanya, ndio maana ana muonekano huo wa sasa hivi. Kwa upande wake dada wa taifa amemuumbua Zari, yani ameweka mambo yote hadharani kabisa kuhusiana na Zari. Kama unavyomjua huyu dada, anamzungumzia Mange Kimambi, hawezagi kukaa kimya kuhusiana na Zari. Yani ni mtu ambaye damu haziendani kabisa, yani damu zao magrupu yao nahisi yani kabisa hayaendani kabisa, na ndio maana mara nyingi sana huwa anamfuatilia Zari na hashindwi kumuumbua mara kwa mara. Sasa kupitia Instagram yake amezungumza kuhusiana na makalio ya Zari, ni namna gani amekuwa hivyo na je kafanywa nini Zari mpaka kufikia huko. Mambo ni mazito. Anyway, kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Je, dada huyu wa taifa Mange Kimambi amezungumza nini kuhusu Zarina Hassan, na je ni vitu gani zaidi vilivyofanyika kwa Zari mpaka tunaona muonekano wake sasa hivi jinsi ulivyo? Nakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanahisi huenda ni kigodoro, unajua, lakini kipindi cha kati hapa Zari akawa anatuonesha ni namna gani tuamini kwamba hiko sio kigodoro. Utakuta anavaa nguo lakini kwenye maeneo ya kiuno anaacha wazi. Kwa kama ni kigodoro, mtu kwenye maeneo hayo unaweza kuona kabisa kweli hiki ni kigodoro, lakini kama sio inathibitika kabisa sio. Kwa watu wakajua kabisa hiki sio kigodoro. Sasa basi ukitaka kujua hiyo issue nzima nitakuelezea hapa hapa. Endelea kuwa na mimi, endelea kutufuatilia, lakini zaidi nikukumbushe kuendelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike na kushare pia, kwa sababu mambo mazuri huwa yanapatikana hapa hapa. Sasa bana, hii issue ipo kubwa sana. Tunafahamu kwamba kabla ya makalio ya Zari kubadilika, Zari kitu cha kwanza kabisa alichoanzaga kukibadilisha ni matiti yake. Alifanya matiti yake kuwa mazuri zaidi na alitamani kuwa kama wasanii wengine au masuperstar wengine wa nchi nyingine za nje jinsi wanavyoonekana. Na kusema ukweli, kwa upande wa kwenye matiti ya Zari yamekaa poa sana na kila mtu alikuwa anayatamani. Alafu akaja kufanya tummy tuck, lakini ndo hivyo, kwa upande mwingine huko kwenye makalio akaja napo akafanya vile. Lakini pia vitu vingi, mara nyingi sana watu wanasema vitu vinavyomfanya Zari kufanya mabadiliko katika mwili wake ni kutoka huku huku social media, kwa sababu Zari huwa anawasikiliza sana watu wake wanasema nini na yeye anaenda kukifanyia kazi hiko hiko. Watu kipindi kile Zari alivyokuja Bongo wakaanza kumnanga sana, wakasema oh, Zari, mbona muonekano wako haupendezi sijui nini, naye akasema aha. Na alivyoona mababy mamas wengine wa Diamond, especially Hamisa Mobetto, jinsi anavyoonekana, Zari akaona kwani na mimi nashindwa kufanya kitu kama hiko, unaona. Kwa hiyo akawa anatumia pesa nyingi sana katika kujibadilisha, akafanya matiti, lakini vile vile hata meno yake watu waliyazungumzia sana kipindi kile kwamba Zari meno yake hayana ushirikiano. Tukaona kwamba kipindi cha nyuma ama miaka ya nyuma kaweka zile bracelets kwa ajili ya kunyoosha meno yake, kakaa nayo muda mrefu sana mpaka meno yake yakawa sasa hivi jinsi yalivyo. Zari alikuwa hata kucheka alikuwa yani si rahisi kumuona akicheka, lakini sasa hivi tunamuona 24 hours, unajua in 7 days tunamuona kabisa kwamba ana smile, akipiga picha lazima acheke, a smile ama afanye nini, unaona yani vile mradi tu meno yake yaonekane kwamba yako vizuri, ni tofauti na mara ya kwanza. Sasa ngoja nizungumzie hiki kitu ambacho nahitaji kukizungumzia, alafu nitazungumzia maeneo mengine.
Kipindi cha nyuma Zari alikuwaje na sasa hivi jinsi alivyo. Kupitia Instagram ya Mange Kimambi aliposti video fulani hivi ambayo Zari alikuwa kama ametoka hivi kuspend na watoto wake, kwa sababu hapo alikuwepo Nilan, lakini pia alikuwa hapo na Tiffah, lakini kuna kile kimwanamsesere kilikuwa kinachezeshwa chezeshwa, kwa hiyo Zari na yeye akawa anacheza. Sasa anavyogeuka vile kaonekana makalio yake kama, yani ni kwamba yako tofauti na wengine ambao wana makalio makubwa kiasi hiko. Unajua kuna makalio mengine yana uwiano fulani, ukiangalia unaona kabisa kwamba hii imekaa vizuri, lakini Zari limejaa kwa juu, unaona. Sasa Mange Kimambi akapata kuzungumzia hapo kwamba sio kigodoro hiko hilo. Inabidi ndi sasa, maana maneno aliyoandika Mange Kimambi, ngoja kwanza ni yasome vizuri. Yani sitosoma kile ambacho amekiandika kwa sababu maneno mengine ukiyatamka kidogo inakuwa ni shida, unaona. Kwa hapa akasema sio kigodoro, haya hilo kalio analo sasa hivi 24/7, I mean 24 hours in 7 day. Bituki nao kafanya surgery inaitwa BBL. Wanakutoa mafuta sehemu zingine za mwili kama tumboni na kiunoni, then wanajaza kwenye makalio. Maslay Queen wa Marekani karibia wote wana hayo makalio, maana wanaume weusi ndio wanapenda. Kwa hiyo Mange akasema kwamba hiko sio kigodoro. Unaona? Hiko, yani hiko ambacho unakiona hapo analo, hilo ambalo analo sasa hivi ndivyo alivyo, na amefanya surgery inayoitwa BBL. Yani na amefanyia huko huko South Africa inasemekana, na inaelekea amefanya tu kwenye maeneo tu ya uchochoroni, yani hajampata yule specialist mzuri ambaye anaweza kumfanyia vitu hivyo kiukamilifu. Ndio maana unaona kama inaboa fulani. Kuna mwingine ukimtazama kama wale wakina Vera Sidika, ukimwangalia hata Annelisa ambaye ni mpenzi wa Ben Pol ama mke wa Ben Pol, unaona naye vile vile amefanya surgery, amefanya tummy tuck, amefanya kila kitu, lakini unaona muonekano wake uko poa kabisa, uko vizuri, hata ukimwangalia mwenyewe unatamani. Lakini kwa Zari amekuwa ni randomly, yani regular shape, yani ipo ipo tu, yani ni kwamba hata ukiangalia hivyo unaona kabisa hapa kuna marekebisho, hata kama si mtu ambaye unajulia ama anafuatilia vizuri hayo mambo. Kwa hiyo hapa Mange akatuambia kwamba huyo amefanyia surgery ambayo inaitwa BBL, yani wanatoa mafuta sehemu zingine za mwili kama tumboni, kiunoni, then wanajaza sehemu hizo. Sasa huyo ambaye alimfanyia inaelekea hajamfanyia vizuri na huenda hayajulii vizuri mambo hayo. Na Mange ametuambia watu ambao wanafanya hayo mambo ni karibia Maslay Queen, karibia Maslay Queen wote wa Marekani huwa wanafanya hayo mambo kwa sababu wanaume weusi ndio wanapenda vitu kama hivyo. Sasa kuna mmoja akacomment pale kwa Mange akamwambia mbona limekaa juu kama brake za ndege jamani watu. Brake za ndege sijui ni zinakaaje hizo, na yeye sijui ameshaikusiona lini. Anyway, Mange Kimambi akamjibu akamwambia madokta wa South hawajui vizuri hii BBL, wamejazia juu mafuta yote. South America wanajaza yani wanajaza kwenye kalio lote linakuwa raundi kama mpira. Kwa hiyo anasema South Africa huko alipofanyia Zari hiyo surgery ya BBL hawajui vizuri, wamejazia juu mafuta yote, wakati South America huko America yani wanajazia sehemu zote hizo, yani linakuwa raundi kama mpira, lakini haliwi kama hili ambalo linaloonekana. Kwa hiyo issue ndo hiyo bwana. Zari ni kweli kabisa huwa havai kigodoro, kwa sababu kigodoro muda mwingine usingeweza kukiona, ila kama mtu amefanya surgery ina maana kinakuwepo pale muda wote. Kigodoro ni mpaka ukivaa, unajua. Sasa muda mwingine ukijisahau jikivaa alafu picha ikapigwa, unaonekana kabisa kumbe huyu anatuvalia kigodoro. Lakini Zari unamuona 24 hours muda wote yuko na muonekano huo, kwa ina maana amefanya surgery ya hiyo BBL ambayo ametuambia Mange Kimambi. Lakini tunaona kabisa kwamba ni kweli, kama ni surgery kweli, ni kweli kabisa amefanya surgery, kwa sababu muonekano wa nyuma au ukiangalia picha za nyuma za Zari pindi alivyokuwa mdada ama pindi alivyokuwa, ni kwamba hakuwa kabisa na muonekano huu ambao tunamwona sasa hivi. Mtu hata kama kunenepa, unajua hauwezi ukafumuka tu kama hivi from nowhere. Kuna zile stage ambazo mtu unanenepa unajua kabisa huu ni mwili wake, ila huu hapana, kuna kitu amekifanya. Kwa hiyo Zari watu wengi sana walikuwa na mashaka kutokana na jinsi anavyoonekana. Kwenye matiti alifanya, akafanya na vitu vingine pia kwenye meno, lakini pia wengine wamesema hata lipsi, ukiangalia picha za nyuma za Zari, lipsi zake haziko hivyo ambavyo inaonekana sasa hivi. Kwa huenda kuna kitu amekifanya katika lipsi zake, wewe mwenyewe unaziona zimekaa kama M, alafu kwa huku Pembeni kama zimechongwa hivi, unaona, yani kama zimechongwa, ni tofauti na picha zake za zamani ama muonekano wake wa zamani. Kwa hiyo watu wanasema au yani hata lips, kuna watu ambao hawaelewi imekuwaje kwaje mpaka lips za Zari zimekuwa hivyo. Kwa hiyo Zari bana, inaelekea huwa anaumizwa sana na watu ambao huwa wanamjadili kwamba mashabiki wakimwambia tu kwamba Zari kuna kitu chako hakiko vizuri, basi Zari yuko razi kutumia mamilioni ya pesa kwenda kukifanya hiko kitu kiwe vizuri, ili mradi tu aje kuonyesha watu jinsi alivyo. Sasa kusema kweli, Zari tunakupongeza kwa kutumia hayo mamilioni ya pesa katika kujifanya hivyo ambavyo ulivyo sasa hivi. Sehemu nyingine zote zimekubalika kama matiti, lips, meno, maeneo ya tumboni hapo, lakini kwenye maeneo hayo sasa ya makalioni, hilo sajari yako ya BBL, huyu ambaye amekufanyia, watu wanasema kwamba amekosea au sio mtaalam kihivyo. Sasa ngoja tuone majibu ya Zari yatakuwaje, kwa sababu Zari mara nyingi sana huwa hawezagi kunyamaza. Kama hatojibu kwa maneno basi atajibu kwa matendo. Kwa ngoja tusubiri na chochote kile ambacho atazungumza Zari kuhusiana na huo ujumbe ambao amepewa na mashabiki, especially Mange Kimambi kumuumbua kwa staili hiyo. Basi na mimi nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Wewe endelea kuwa karibu na sisi, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe kwa namna moja ama nyingine, na usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.